Ripoti ya tume kuhusu matukio ya Oktoba 29 mwaka 2025 imewasilishwa Tanzania na sasa imezua maswali makuu matano ambayo bado hayajapata majibu. Kwanza, uwajibikaji uko wapi? Swali la nani atawajibika kwa vifo vilivyotokea vikiwemo vya kupigwa na risasi, majeruhi na uharibifu linaendelea kuwa zito. Ingawa tume imeweka wazi kuwa jukumu la kuchukua hatua za jinai liko kwa vyombo vya dola, lakini pia imebainisha kuwa kuna viashiria vya jinai vinavyohitaji uchunguzi wa kina zaidi, lakini hakuna kundi lililotajwa kuhusika na vifo vya raia moja kwa moja. Swali la pili, nani wahusika wakuu na waratibu wa machafuko hayo? Mwenyekiti wa tume Jaji Chande alisema matukio yalipangwa, yaliratibiwa na yalifadhiliwa na kutekelezwa na watu waliopata mafunzo na kulipwa kati ya shilingi 10,000 hadi 50,000 za Kitanzania, yani dola 3.5 hadi dola 20. Sasa swala la msingi ni kina nani hasa waliofanya hivyo na kwa nini haswa hawajatajwa wazi kwa majina yao? Swala la tatu ni je, waathirika wote watapata fidia? Watu wamepoteza maisha, maelfu wamejeruhiwa, mali za mabilioni zimeharibiwa pia, lakini bado hakujulikani ni nani atalipwa fidia na lini. Ripoti hiyo pia imependekeza msaada wa haraka kwa majeruhi wa matibabu na viungo bandia kwa waliopata ulemavu. Nne, je, matukio haya yanaweza kuzuiliwa? Ripoti imeonyesha kuwa kulikuwa na dalili za vurugu miezi kadhaa kabla ya Oktoba 29. Hivyo swali linabaki, kwa nini hatua za mapema iwe za kisiasa au za kiusalama hazikuchukuliwa kuzuia ghasia zisitokee? Tano, ni masuala ya mtandao na ushahidi wa kidijitali. Madai kuwa baadhi ya washiriki walitumia simu maalum kurekodi na kusambaza maudhui ya kuchochea hasira yanaacha maswali zaidi kuhusu mazingira halisi ya tukio hilo.